Kemea nguvu za shetani, ondoa nguvu za mapepo, piga maona disa matereba pai iwa glodeleva sata mayona glod pana jua ni mfalme amani.
Piga kwa damu ya Yesu aliye hai.
Yesu shuka nena nasi Baba, Roho Mungu ashuke kwa mkutano, kila mmoja anapokuwa mahali hapa, ili waweke huru na Bwana. Injili inapopita mbele yetu, Yesu, tuone Yesu uko pamoja nasi. Ile ya kipepo kemea, laana za dunia hii vunja mahali hapa, tukuza Baba uwezo wako, jina lako litukuzwe. Mwanadamu hawezi kila kitu, tunasema asante kwa maana ni mfalme wa amani. Baba, wewe ni mkuu, utukufu ikurudie mbinguni. Bye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko na nani?
Na Yesu.
Kwa hivyo nataka nishukuru Mungu kwa kibali ambayo ametupea. Mungu ametulinda. Mungu ametupea uzima. Tena ametupea kibali, tumetembea, tumefika katika hema lake. Sema amen.
Amen.
Naamini kwamba kuingia kwetu katika hema la Mungu, tunakuja ili tujifunze kutoka kwa Bwana.
Amen.
Tujifunze tuone Mungu anataka tufanye nini kama Wakristo. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo usiingie tu kanisani eti bora kuna kuingia. Ingia kanisani ukijua kwamba unakuja ili ujifunze mapenzi ya Mungu. Ujifunze ujue Mungu anataka ufanye nini. Sema amen.
Amen.
Maana mara mingi tunaingia kanisani lakini hatuelewi tunaingia kanisani kufanya nini. Ndio unaona mtu ameokoka, amemaliza miaka 10 kanisani, lakini bado hako tu jinsi alivyoingia. Sema amen.
Amen.
Maana yake huwa anaingia lakini hajui ni nini ambayo inamleta kanisani. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo kuingia kwetu kanisani tunakuja kujifunza mapenzi ya Mungu. Tunakuja kujifunza kujua Mungu anataka nifanye nini. Tunakuja kujifunza tuelewe mapenzi ya Mungu ni nini ndani mwetu. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo wewe ambao umeingia, usitoke jinsi ulivyoingia. Ambia Mungu, nifungue moyo wangu wa ndani, unifungue masikio yangu ya ndani na unipee kibali ya kuelewa na kutambua ni nini mapenzi yako. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo Mama Gideon utaombea andiko.
Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante asubuhi njema Baba.
Asante Yesu. Ndio.
Angalia mtumishi wako amesimama mbele ya wanao.
Yesu.
Baba Yesu, hilo neno anapotaka kupeana sio yeye bali wewe unatenda kazi ndani mwake.
Yesu.
Na tunakemea shetani awezaye kusimama naye katika jina la Yesu akapate kushindwa.
Katika jina la Yesu.
Wasikilizaji wote Baba, wanaposikiliza Baba, tuwe wasikiaji watendaji.
Ndio Bwana.
Pepo la usingizi, mawazo ya nyumbani, yote tunakemea kwa jina la Yesu ikapate kushindwa.
Ishindwe
Baba ya amesimama kama mwanadamu, nawe tenda kazi ndani yake kama Mungu.
Bwana.
Jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen. Asante. Kwa hivyo tutajifunza Zaburi 101. Tutaanza mstari mdogo wa 5.
Amsingiziaye jirani yake kwa siri, huyo nitamharibu. Mwenye macho ya kiburi na moyo wa majivuno, huyo sitamvumilia naye. Macho yangu yatawaelekea waaminifu katika nchi, hao wakae nami. Yeye aendaye katika njia kamilifu ndiye atakayenitumikia. Hatakaa ndani ya nyumba zangu mtu atendaye hila, asemaye uongo hatathibitika mbele ya macho yangu. Asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wabaya wote wa nchi, niwatenge wote watendao uovu na mji wa Bwana.
Sema amen.
Amen.
Hiyo ndio mambo ambayo tunataka tujifunze kama Wakristo. Ndiposa nilisema ya kwamba kukuja kwetu katika nyumba la Mungu, watu tunakuja ili tujifunze mapenzi ya Mungu. Tuone ni jambo gani ambayo Mungu anapendezwa nayo na tujifunze tujue ni jambo gani ambayo Mungu hataki. Sema amen. Amen. Ndiposa tumekuja ili leo tuelewe sisi kama Wakristo, sisi ambao tumeokoka, sisi ambao tunasema kwamba Yesu Kristo ni mkombozi katika maisha yetu, tunataka tujifunze ni mambo gani ambayo Mungu apendi, tujue, na ni mambo gani ambayo Mungu anapenda. Sema amen.
Amen.
Mara nyingi tumekosa kujijua. Watu tunaingia kanisani Lakini bado tuko tu vile tulivyoingia. Tunasema tumeokoka, lakini ukinapoangalia matendo yetu na njia zetu bado haijabadilika. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu gani? Watu naingia kanisani na hatujui ni nini ambayo inatuleta kanisani. Mara mingi watu wanakuja tu, wacha tu niende chairman ambaye ni mchungaji anione, wakati nitapata shida jue kweli huyu mama ni mshirika wangu. Sema amen. Lakini watu ingie kanisani ili tukuwa na kiu ya kujua Mungu anataka nini, Mungu anataka tufanye nini. Yaani tumekosa kuelewa tunaingia kanisani kwa sababu gani. Sema amen.
Amen.
Ndio unaona dhambi bado inatutawala. Ndio unaona makosa bado inapatikana kwetu, maana hatujaelewa. Nimeokoka, yes. Na sasa vile nimeokoka, Mungu anataka nifanye nini? Mungu anataka nitembee namna gani? Ni jambo gani ambayo Mungu anataka iwe ndani mwangu? Na ni mambo gani ambayo Mungu hataki ndani mwangu? Sema amen.
Amen.
Soma moja moja tukienda.
Soma. Amsingiziaye jirani yake kwa siri, huyo nitamharibu.
Sema amen.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba yule mtu ambaye anasingizia jirani yake kwa siri, Mungu atakuja kumharibu. Kwetu hapa hakuna mwenye asingizii jirani yake kwa siri. Hakuna. Siko. Hakuna mwenye asengenyi jirani yake kwa siri. Kusingizia ni kama kusengenya. Yaani wewe ni Mkristo, umeokoka, lakini bado uko na nafasi ya kusengenya jirani yako kwa siri. Hata wengine wanasengenya paka viongozi kwa siri. Wengine wanasengenya paka na wachungaji kwa siri. Sema amen.
Amen.
Yaani umeokoka lakini bado mambo ya masengenyo bado iko ndani mwako. Bado unasengenya jirani yako kwa siri. Munashikana wawili. Eti nikwambieko, uliona huyo mama kanisa? Nikwambieko, uliona huyo mchungaji? Sema amen.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba yule mtu ambaye anasengenya jirani yake kwa siri, Mungu atamharibu. Sema amen.
Amen.
Wewe ambao kuna masengenyo, wewe ambao unasengenya mwingine, wewe ambao unanena mwingine kwa siri, Biblia inasema ya kwamba Mungu ataharibu mtu huyo. Sema amen.
Amen.
Kuna mwenye asengenye mtu hapa? Yule mwenye hajai sengenya mtu tangu aokoke abebe mkono. Na tumeokoka. Bwana asifiwe. Na tumeokoka kweli? Nafunza tena tuko kwa darasa, si ndio?
Yes.
Kwa sababu nataka tuelewe maana ya wokovu ni nini. Umejua tunaanguka kwa sababu hatuelewi wokovu ni nini. Si wokovu ni kuacha dhambi. Na Biblia inasema ya kwamba yule mtu ambaye anasengenya jirani yake kwa siri, Mungu anaenda kuharibu mtu huyo. Ndio nauliza swali, kwetu hivi vile tumekaa, nani wasengenye mwingine? Abebeko tu mkono hata tumbariki leo. Kuna mwenye asengenye mwingine? Kumaanisha tunasengenyana. Sema amen.
Amen.
Tunasengenyana, si ndio? Lakini Biblia nayo inasema ya kwamba huyo mtu mwenye anasengenya mwenzake kwa siri, mwenye anaongea juu ya mwenzake kwa siri, mwenye anatamka juu ya mwenzake kwa siri, Mungu ataharibu mtu huyo. Sema amen.
Amen.
Sasa uko tayari Mungu kuharibu? Ha? Tuko tayari tuharibiwe na Mungu? Sasa kama hapana na tumeokoka, sasa kama umeokoka, itakuwaje tena unakuwa na masengenyo ndani mwako? Umeokoka. Na Yesu alikufa kwa sababu ya hiyo masengenyo yako. Yesu alitesewa msalabani kwa sababu wewe uache hiyo masengenyo. Sema amen.
Amen.
Masengenyo inafanya hata kanisa iwezi panuka. Masengenyo inafanya hata huduma iwezi enda mbele. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu unapoona mwimbaji ameimba, wewe unaenda kumsengenya. Leo na aliyeimbaje? Hata pia wanajifanya. Na sasa wewe mwenye ujifanyi, si ukuje uimbe? Sema amen.
Amen.
Labda mchungaji ametangaza, Tunataka tufanye harambee, tunataka tusanye pesa, tumalize hii mkutano. Mnashikana wawili, mnakalia mchungaji. Yeye naye pia ametuchosha. Pesa tu kila siku. Anaona tunatoa wapi? Sema amen. Mungu anasema kupitia katika andiko ya kwamba yule mtu mwenye anasengenya jirani yake kwa siri, yule mtu mwenye anasema jirani yake kwa siri, si umejua unamsema penye yuko, si ni siri? Mumeunda kundi, mumemukalia. Uliona mama fulani, uliona msichana fulani, uliona huyo ndugu, yani mumeunda kundi, mumemkalia. Sema amen.
Amen.
Biblia inasema kwamba Mungu ataharibu mtu kama huyo. Juzi nikawa nasema ya kwamba hata kuna wamama wanasengenya waume zao kwa siri. Mama amebeba kindoo anaenda mtoni, anaenda na kalia mume wake.
Amen.
Ya sasa wewe sema amen.
Amen.
Unaposengenya paka na mume wako kwa siri, unashika, nikwambie kwa mama, huyo mume wangu amenichosha, hata sijui nilipotea njia. Sema amen.
Amen.
Lakini ikifika usiku kitanda ni
Ni moja.
Sema amen.
Amen.
Nikasema paka kuna wamama wanasengenya wazee wao kisiri na watoto. Sasa kweli uko na akili tamam? Mtoto wako tu ni kadogo, hata hajui, hana ufahamu, haelewi ni nini ambayo imetokea katikati yake wewe na baba yake, lakini unachukua mtoto, huyu baba yenu, huyu baba yenu. Sema amen.
Amen.
Ni laana tunajipatia ama ni baraka? Sema amen. Kwa hivyo wewe ambao unasengenya mwenzako kwa siri, Mungu atakuja kuharibu. Wewe ambao unasengenya mzee wako kwa siri, Mungu atakuja kuharibu. Wewe ambao unasengenya kiongozi kwa siri, Mungu atakuja kuharibu. Wewe ambao unasengenya mchungaji kwa siri, Mungu atakuja kuharibu. Sema amen.
Amen.
Mwenye macho ya kiburi na moyo wa majivuno, huyo sitavumilia naye.
Sema amen. Sikia vile maandiko inatuambia. Eti mwenye macho wa kiburi na mtu mwenye anakuwa na majivuno, mwenye anajiinua. Biblia inasema ya kwamba Mungu hatavumilia na wewe. Mungu hatavumilia na yule ambaye anasengenya. Mungu hatavumilia na yule ambaye ako na macho ya kiburi. Mungu hatavumilia na yule mtu ambaye hako na majivuno. Sema amen.
Amen.
Yaani mtu mwenye anajiinua. Biblia inasema ya kwamba Mungu hatavumilia na mtu kama huyo. Mtu mwenye anasema ni mimi tu. Kama sio mimi hata huyo bwana hata angekuwa mtu. So mama wanasemanga hivyo. Kwa nyumba. Labda umeenda kwa kibarua, Mungu amekufungulia, Mungu amekusaidia, umepata kitu. Umekuja umenunua gorogoro, umeweka kwa meza ugali. Mama anaanza kujivuna. Kama ingekuwa mimi leo hata angekula.
Amen.
Huyu mwanaume hata sio, hata hana, hata sio kitu. Sema amen.
Amen.
Kama sio mimi hata watoto wangesoma. Kama sio mimi hata huyu angejulikana kwa hii boma yao.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na tumeokoka ujue. Tunasema mbinguni tunafanya nini? Kuna mwenye amekuja hapa akiwa hana tumaini ya kuingia mbinguni. Sikukuja kwetu kwa sababu tuingie mbinguni. Mimi naenda kuokoka ili siku moja niingie wapi? Lakini mambo kama haya kama iko ndani mwako utaingia?
Hapana.
Kuna bingu pa masengenyo. Kuna bingu cha majivuno. Watu wa kiburi ya macho iko. Sema amen.
Amen.
Sasa kama tumejua hakuna bingu ya masengenyo, tunasengenya kwa nini? Kama tumejua hakuna bingu ya watu wa majivuno, tunajivuna kwa nini? Biblia inasema ya kwamba mtu ambaye anajivuna, mtu ambaye kuna maji ya kiburi, Mungu hatavumilia na wewe. Sema amen.
Amen.
Mungu mwenyewe anasema ya kwamba siwezi vumilia mtu ambaye anafanya dhambi, mtu ambaye anafanya mambo ambayo haipendezi Mungu. Mungu hatavumilia na yeye. Sema amen.
Amen.
Hata vijana. Vijana wako na kiburi, macho ya kiburi. Vijana wako na majivuno, hawatii wazazi, Hawalekezwi. Waliona kwamba wao wamefika. Sema amen.
Amen.
Ukiambia kijana hii njia ni mbaya, fuata hii, hakutuna macho ya kiburi. Utaniambia nini? Sio ni macho ya kiburi. Kwani yeye ndio amejua. Biblia inasema ya kwamba Mungu hatavumilia na mtu kama huyo. Mungu hatavumilia na kijana mwenye ako na macho ya kiburi. Mungu hatavumilia na mama mwenye ako na macho ya kiburi. Mungu hatavumilia na mtu mwenye anajiinua. Sema amen.
Amen.
Mtu Mkristo mzuri mwenye ananyenyekea. Mtu mnyenyekevu. Sio mtu mwenye anajifanya mimi ndio bingwa, mimi ndio niko, kama sio mimi haingewezekana, kama sio mimi hata huyo mtu angeonekana. Mungu anasema kwamba hatavumilia na wewe. Sema amen.
Amen.
Unaonaje kama Mungu ndiye anasema hawezi vumilia na wewe? Utakuwa na chako kweli? Nani atakutetea? Tayari Mungu mwenyewe anasema ya kwamba siwezi vumilia na wewe kwa sababu wewe umekataa mapenzi ya Mungu. Kwa sababu wewe umechukua njia sio sawa. Maana macho ya kiburi imekujaa. Maana majivuno ambayo imejaa ulimwengu imekujaa. Sema amen.
Amen.
Macho yangu yatawaelekea waaminifu katika nchi, hao wakae nami. Yeye aendaye katika njia kamilifu ndiye atakayenitumikia.
Sema amen.
Amen.
Tazama Biblia inasema ya kwamba macho ya Mungu, macho ya Bwana inaelekea wale wakamilifu. Sema amen.
Amen.
Usiwe na wasiwasi na mwenye anaingia. Ndiposa walisema mujazi hizi, wale ambao wamechelewa wakae huko nyuma, si ndio? Biblia inasema ya kwamba Mungu anasema macho yake itaelekea wenye haki, wale ambao wanatenda mapenzi ya Mungu peke yao, wale ambao wanafanya jinsi Mungu anataka, wale ambao wameachana na dhambi. Sema amen.
Amen.
Hao ndio Mungu macho yake inawalekea. Lakini kama wewe unaambiwa wacha dhambi na bado umekatalia dhambi, hauwezi kugeuka, umeokoka, umekaa mahali hapa miaka nenda rudi, bado uko tu jinsi ulivyoingia. Biblia inasema ya kwamba Mungu yeye macho yake inaelekea wale ambao wanatenda mapenzi yake peke yake. Sema amen.
Amen.
Sio tu unaingia kanisani umekatalia tu dhambi. Unaingia kanisani umeshindwa kugeuka. Unaingia kanisani unafundishwa, mafundisho haikugeuzi. Sema amen.
Amen.
Biblia imetuambia vitu wasiwasi. Umejua kuna haja tukubembeleze ya kwamba dada, ichasa kanisa, ichasa mama. Elewa unapokuja kanisani unakuja kufanya nini? Na nini ambayo ilikuleta? Ulikuja kuokoka, si ndio? Basi kama umekuja kuokoka, uachana na dhambi. Sema amen. Maana Biblia inasema ya kwamba macho ya Mungu inaelekea wenye haki peke yao. Wale ambao wanatenda jinsi Mungu anataka. Wale ambao wanatembea jinsi Mungu anataka. Sema amen.
Amen.
Atawaangalia siku baada nyingine. Macho yake itawazingira kila wakati.
Macho yangu yataelekea waaminifu katika nchi, hao wakae nami. Hatakaa ndani yangu nyumba ya mtu atendaye hila, asemaye uongo hatathibitika mbele ya macho yangu.
Sema amen.
Amen.
Ya kwamba wale ambao wanatenda hila hawatakaa katika nyumba ya Mungu, si ndio vile imesema?
Amen.
Wale ambao wanafanya hila hawaruhusiwi kukaa katika nyumba ya Mungu. Wale ambao wana hila si ni dhambi?
Amen.
Ha? Tuko pamoja? Sema amen.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba yule mtu mwenye anafanya hila astahili kuingia katika hema la Mungu. Astahili. Yule mwenye ana, alafu akasema hapa eti mwenye anasengenya,
Asemaye uongo hatathibitika mbele ya macho yangu.
mwenye anasema uongo hatathibitisha mbele ya Mungu. Unajua siku ya mwisho Biblia inasema ya kwamba kila mtu atalipwa sawasawa na matendo yake, si ndio? Kama ulitenda hila, hiyo siku litajulikana, Mary ulitenda hila, njia yako ndio hii.
Njia yako ndio hii. Sema amen. Njia ni mbili tu. Uamuzi ni wako, uamuzi ni wangu. Maandiko yanatuambia kwamba wale ambao wanatenda haki ya Mungu ndio wanastahili kukaa katika hema la Mungu. Lakini wale waongo hawatathibitisha mbele ya Bwana. Sema amen.
Amina.
Si kuna watu wa uongo tu kwa kanisa. Yeye kazi yake ni kusema tu uongo. Hana ukweli ndani mwake siku zote. Hata ukimfuata, mimi wakati mwingine nasema ya kwamba wokovu wa kanisa siaminingi sana sana. Mimi naamini wokovu wa mtu akiwa kwake peke yake penye mchungaji yuko. Sema amen. Kwa maana hapa tumevalia vizuri, tumenyenyekea. Juzi nikawa nawauliza wamama, kwa nini tukiwa kanisani sisi ni watiifu, sisi ni wapole, sisi ni wanyenyekevu, lakini tukiwa kwa manyumba zetu tumevalia ngozi ya kondoo, si ndio? Hapa hata mchungaji saa hii akiita, utaona vile mtu ananyenyekea akimuitikia. Atanyenyekea akiitika. Lakini kwake mzee akimuita, ndio utajua wokovu wa mtu real. Mchungaji wangu kule Harambee anasema fuata mtu mpaka kwake ndio ujue nyama ya kwao inapenda nini. Sema amen. Yaani fuata mama mpaka kwake ndio ujue nyama ya kwake inapenda nini. Wacha ya hapa. Ya hapa yeye ameokoka mbinguni amefika. Lakini sasa mfuate mpaka nyumbani ndio utamjua wokovu wake real. Sema amen. Wokovu wa kuvalia ngozi ya kondoo haitupeleki mahali. Haitatupeleka mahali. Juu muda imeisha. Ni wakati wa mwisho. Si Yesu akaambia wanafunzi, wakamuuliza, tutajuaje wakati wako kama imekaribia? Yesu mwenyewe akafunua kinywa akasema, hata mimi pia sielewi, lakini mtaangalia mambo kama haya na haya zinapoanza kutendeka, mjue siku zake zimefanya nini? Zimekaribia. Hatuoni vita katika nchi. Si vita iko? Hatujaisikia matangazo ya kwamba mama ameua bwana. Hamjasikia kijana ameua mzazi. Si hizo ziliandikwa kwa Biblia? Na kwa nini hatuwezi fahamu ya kwamba siku za Bwana zimekaribia? Hili tuache dhambi. Sema amen. Njia ni mbili tu. We mwenyewe utachagua ni gani ambayo itakupendeza. Kama ni njia ya haki, basi tunahubiri uache dhambi, ufate haki, uingie katika njia ya haki. Na kama ni dhambi, basi kuna maandiko yanasema kwamba endelea kuchafuka na uchafuke kabisa kabisa. Uamuzi ni wa mtu. Umejua sisi ni watu wazima, sisi kama si watoto wa shule. Mwenye mwalimu atachukua kiboko. Nimesema sema one. Anamchapa paka atamke one. Kanisani hakuna hiyo. Kanisani tunahubiri Injili, tunasema mapenzi ya Mungu. Sasa wewe mwenyewe unafanya uamuzi wako. Vile Biblia imesema ya kwamba yeye Mungu hatavumilia na wenye wabaya. Mungu hatavumilia na wale ambao wanasengenyana. Mungu hatavumilia na wale ambao wanafanya dhambi na wanaingia katika nyumba la Mungu. Sema amen.
Amina.
Na anasema ya kwamba wale ambao wanafanya hila hawastahili kukaa katika nyumba la Mungu. Nyumba la Mungu inastahili wale ambao wanafanya mapenzi ya Mungu peke yao wakae mahali hapa. Sema amen.
Amen.
Asubuhi hata asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wabaya wote wa nchi.
Sema amen. Amen. Asubuhi hata asubuhi Mungu ataharibu wabaya wote wa nchi. Kwa hivyo unapofanya mabaya, Mungu atakuharibu asubuhi mapema. Hata vumilia na wewe mpaka ifike saa 2 ukunywe chai. Sema amen. Utasema, Mungu usiniacheko, ndio nimeamuka niko njaa. Wacha nikunywe hata breakfast peke yake ndio uniharibu. Asubuhi mapema. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo wewe ambao umependa dhambi, wewe ambao unafurahia dhambi, wewe ambao hutaki kuacha dhambi, mapema hata ndiye atakuamsha. Hata kama hujatoka kwa blanketi ashafika. Mimi Mungu nimefika. Jana ulifanya nini na kuharibu?
Sema amen.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Mungu ataharibu wabaya wote wa nchi. Wale ambao wanatenda dhambi Mungu atawaharibu. Wale ambao wamekataa kugeuka Mungu atawaharibu. Wale ambao wasikia watii sauti ya Mungu, Mungu atawaharibu. Sema amen.
Amen.
Nitawaharibu wabaya wote wa nchi, niwatenge wote watendao uovu na mji wa Bwana.
Sema amen.
Amen.
Ataharibu wabaya wote wa nchi. Wale ambao wanafanya maovu Mungu atawatenga na nchi ya Mungu. Sema amen.
Amen.
Hata vijana wale ambao wanafanya mambo yao na wanakuja kujificha katika nyumba ya Mungu, Biblia inasema ya kwamba Mungu atazunguka kwa kila nchi, dunia mzima atazunguka na ataharibu wote, atawatenga na nyumba ya Mungu. Sema amen.
Amen.
Maana nyumba ya Mungu sio mahali pa kufanya dhambi na kuja kujificha. Nyumba ya Mungu sio mahali pa kufanya maovu kule nje na unakuja kujificha. Ndiposa Mungu akaambia Musa ya kwamba toa viatu vyako kwa sababu mahali hapa ni mahali patakatifu. Sema amen.
Amen.
Viatu ni gani? Tutoe yenye tumevaa hizi. Ha? Ukisoma Biblia inasema kwamba Mungu mwenyewe akaambia Musa, vua viatu vyako maana mahali hapa ni mahali patakatifu. Naye maandiko yanatuambia kwamba wale ambao wanafanya hila hawatakaa katika nyumba ya Mungu. Sema amen.
Amen.
Tuvue viatu. Viatu ni nini? Tufike pale alafu kila mtu atoe. Si ni dhambi? Ile masengenyo wamesema usisengenye mwenzako kisiri. Mama ewe, usisengenye mwenzako kisiri. Wale ambao wanasema uongo, Biblia inasema ya kwamba Mungu hatavumilia na nyinyi. Vijana ambao wanasema uongo, wakirudi wakiingia kanisani ni watakatifu, wamenyenyekea, lakini wafuate mpaka kule nje, ni utajua nyama ya kwao inapenda nini. Sema amen.
Amen.
Wamama tunakuja tumenyenyekea, mbinguni tunaimba, tunaingia, tunacheza mpaka kweli ukiangalia unasema kweli Mungu ako hapo. Lakini nyama ya kwao inapenda dhambi. Sema amen. Amen. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba Mungu anakuja kuharibu wale ambao wanafanya mabaya wote. Na Mungu hatavumilia na mtu hata mo. Asubuhi mapema atakubishia we ambao umependa mabaya. Sema amen.
Amen.
Tusome kitabu cha Amos 8:11 kuanzia 11.
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, wala si kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Sema amen.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba angalia sana siku zinakuja. Mungu mwenyewe anasema ya kwamba atakuja kuleta njaa katika nchi. Na sio njaa ya kukosa chakula. Unipate vizuri. Sio njaa ya kukosa chakula. Nasikia watu wengine wajapata Biblia. Nataka tuende pamoja. Usiseme kuna karatasi tumeandika na Paulo tumekuja kusoma. Angalia, siku inakuja ambaye mimi Mungu mwenyewe nitakuja kuleta njaa katika nchi. Na nafafanua akisema ya kwamba sio njaa kukosa chakula. Ni njaa ya nini?
Ya neno la Bwana.
Njaa ya neno la Mungu. Umejua sasa hivi tumesimama hivi tunahubiri, si ndio? Unasema hata yu pia tulifunzwa. Sio yeye ndio wa kwanza kusema. Si tulifundishwa. Lakini vile ulifundishwa, ulisikia na ulitenda. Ndio ulifunzwa. Uligeuka. Ulifunzwa na ukawacha tu hivyo. Kuna kitabu inasema ya kwamba kuna mtu alikuwa na wana wangapi? Wawili. Akaendea Mungu mkubwa wa kwanza akamwambia, wewe mwanangu utaenda kufanya kazi katika kitabu kwa shamba la ya nini? Ulime huko, si ndio? Akasema nitaenda baba. Akaambia wa pili, utaenda ulime?
Akasema mimi siwezi. Biblia inasema ya kwamba yule aliyeitikia kwenda kulima hakuenda. Aliyokataa ndiye alirudi nyuma akakumbuka. Akafikiria, ai, nimekosea baba yangu. Na akatubu. Kisha akafanya nini? Inauliza, kati ya watu wawili, nani aliyotimiza mapenzi ya baba yake? Yule
Mwenye alikataa.
mwenye alikataa, kisha akajipambanua, akaona nimefanya makosa, akatubu na akafanya nini? Lakini yule mwenye alitikia, ni vile pia sisi hapa Wakristo, wakati tunafunzwa hii neno tunafurahia, tunashangilia, tunasema ai, huyo mama amefunza, ai, leo mchungaji amefunza, ai, leo huyo dada leo huyo ndugu leo ametupia neno, na tutendingi. Sema amen.
Amen.
Ukisoma hiyo maandiko inamalizia ikisema ya kwamba makahaba wale watosha ushuru watakuja na watafunzwa, watasikia, watatubu na wanatutangulia kuingia wapi? Mbinguni. Sema amen. Kwa sababu Wakristo tumezoea neno. Tukiambiwa wacha dhambi, sasa yeye ndiye anaanza kusema saa hii dhambi. Tuliambiwa tugeuke. Tuko tu kama wakati wa Yona, nani? Nuhu. Nuhu anasema baya tutengeneze safina. Huyu mtu hata ni mwendazimu. Sasa ametoka wapi? Mvua inakuja kunyesha. Haki kweli lola kholano. Mundu uno ni mulalu. Sasa wanasimama wanaangalia miti mikubwa mikubwa. Wanasema kweli huyu mtu kama si amechanganyikiwa na akili. Ni mvua gani itakuja kunyesha mpaka ifunike miti mikubwa? Wanasimama kwa milima wanasema sasa hii milima yote kwani ni maji gani na itakuwa maji kiasi gani? Nuhu anawaambia tengenezeni safina. Mungu anasema mvua inakuja, dunia inaenda. Oh, vile pia sisi wa Kristo tunahubiriwa dhambi, tumekatalia tu dhambi. Tunaambiwa Mungu anakuja kuharibu watenda dhambi wote, moyo ni mgumu. Tunaambiwa mama tugeuke. Vaewa mama. Sema amen. Tutafanyaje kweli? Biblia inasema ya kwamba siku inakuja ambayo Mungu anaenda kuleta njaa ya kiu, njaa ya neno. Utatamani kusikia tu hii kuhubiri, hautayaona. Hata juzi Mungu akailetako tu kidogo, sijui kama tuko na ufahamu ama tuna ufahamu. Wakati wa corona tulikuwa tunaingia kanisani, tulikuwa tunasikia kwa injili, hata wengine wakafurahia. Kuna wenye walifurahia, wenye hawatakingi kuingia kanisani walifurahia madhi, walisema hata Mungu pia ametuokoa. Tulikuwa tumechoka. Jumatano kanisani, Alhamisi kifungo, Friday mkutano, Jumapili kupumzika mnahitaji kwa Kisamia walukre obilukre. Sema amen. Watu wengine waliona wamepumzishwa. Mungu anajaribu kuleta vitu ili sisi wa Kristo tuwe na ufahamu ya kuelewa. Vile maandiko inasema kwamba siku inakuja ambapo njaa itaingia katika nchi. Tutatamani kusikia neno la Mungu na tutasikia. Wakati ni leo, wakati ni saa hii. Sema amen.
Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini na hata upande wa mashariki, watapiga mbio wakienda huku na huko kulitafuta neno la Bwana walisilione.
Sema amen. Amen. We ambao unaambiwa ingia Wednesday, hautaki kuingia kwa leo. We ambao unaambiwa ingia ushirika ya Friday, hautaki kuingia kwa leo. We ambaye ikifika Jumapili hautaki kuingia kanisani kwa leo. Siku inakuja utatamani mchungaji atangaze tu Wednesday na utaona. Siku inakuja utatamani kanisa hii mlango ifunguke ukuje uingieko na utaona. Biblia inasema ya kwamba watu watatangatanga.
Watapiga mbio kutoka huku kwenda huku, kutoka kule kwa soko ya huko chini kwenda kwa madukani, kwenda kutafuta nini? Neno, na haitapatikana. Sema amen. Hiyo siku utatamani. Una kama watu wa Catholic, sisemi eti ni wabaya. Mtu akifika tu dakika ya mwisho sasa anakaribia kukata roho, ndio sasa eti father anaenda kumuombea nini? Anaenda kumsomea sala ya toba. Sasa hiyo siku zote kama angali mzima alikuwa wapi? Ndio sasa ifike hata huwezi tamuka. Na umejua msamaha ni wewe mwenyewe utamuke ndio Mungu afanye nini? Sasa unaenda father anaenda tayari mdomo imeshikana. Sasa hii itamuokoa. Ndio unaona saa hii kama ungali uko mzima hivi, kama ungali uko na nguvu hivi, kama ungali Mungu anakupea nafasi hivi, kuja usikie neno la Mungu. Sikia neno la Mungu na neno la Mungu ikugeuze. Maana siku inakuja ambayo utatamani hiyo neno na utayaona. Sema amen. Utatangatanga, utakimbia kimbia, utatafuta tafuta na utayaona. Sema amen. Sasa hivi tunakuambia uache dhambi, unachukua kama gazeti storybook. Tunakuambia mama geuka, usiwe tu mama wa kelele kwa nyumba yako, usiwe tu mama wa mdomo, usisengenye bwana yako. Umekataa. Sema amen. Sisi tunakuambia usisengenye bwana yako. Na si wewe umekataa unamsengenya tu kwa soko. Sema amen. Umechukua tu kumsengenya. Unasengenya tu nyakufiala. Tunakuambia waacha, umekataa. Siku inakuja. Sema amen.
Amen.
Ayamalizia.
Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watasimia kwa kiu. Na hao waapao kwa dhambi ya Samaria na kusema, kama aishivyo Mungu wako, e Dani, na kama aishivyo wa njia ya Beersheba, hao wataanguka wasiinuke tena.
Sema amen. Amen. Ya kwamba siku hiyo wavulana, wasichana wazuri wazuri, siku hiyo wavulana wazuri watazimia. Maana sasa hivi mnaambiwa muache usharati, mnaona mmefungwa. Sema amen. Si mnaona hiyo kanisa iko na sheria? Hiyo kanisa naye pia imetuchosha na sheria zake. Mnaambiwa muvae vizuri kama watu ambao wamejua Mungu, mnasema hiyo ni mavazi ya washiere. Sema amen. Hiyo ni mavazi ya washie. Siku inakuja wanasema ya kwamba wavulana na wasichana wazuri watazimia kwa sababu ya kukosa ne. Kwa hivyo ukiwa kijana uko mahali hapa na unaambiwa wacha dhambi, wacha dhambi. Ukiambiwa wacha usharati, usifanye usharati uko nje na unaingia katika hii kanisa, utawekwa tu wazi. Maana Biblia inasema ya kwamba wale ambao wanafanya hila hawatakaa katika nyumba ya Mungu. We unafanya hila huko, unakuja hapa. Maana mchungaji hakuoni na Mungu mwenyewe anakuona. Sema amen. Amen. Wale ambao wanapaa katika dhambi watazimia, hawatainuka tena. Wale ambao wanapaa katika dhambi, wamesema wale ambao wanapaa katika utakatifu, wale ambao wanapaa katika dhambi wataanguka na hawatainuka tena. Sema amen. Amen. Kwa hivyo ningependa kusema hivi, wewe ambao umeingia mahali hapa, angalia jinsi unavyonenda, angalia matendo yako, angalia njia zako, zinapendeza Mungu? Mungu akishuka saa hii utaingia ufalme wa mbinguni, ama wewe ndio utasumbua Bwana ya kwamba si nilikuwa ninaimba? Maana Yesu anasema kwamba siku za mwisho wengine watakimbia wakisema kwamba Bwana, Bwana, mimi nilikuwa mwimbaji. Na atakwambia ondoka kwangu sikujui. Sema amen. Amen. Wengine watasema ya kwamba mimi nilikuwa nabii. Atakwambia ondoka kwangu sikujui. Mimi nilikuwa mpiga ngoma. Ondoka kwangu sikujui. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo kama unaingia katika hili kanisa na unatenda dhambi, ningekusii tu. Maandiko imesema ya kwamba Mungu hatavumilia na wafanya mabaya.
Wacha dhambi. Rudia Mungu, Mungu akufungue ili siku za mwisho uingie katika ufalme wa mbinguni. Maana ya leo ni ya muda tu. Sema amen. Amen. Mama, tunaona ya leo ya ulimwengu inapita, lakini neno haitapita. Neno itasimama. Neno itabaki. Sema amen. Amen. Kwa hivyo unapoenda kuamuka, jioje, uangalie matendo zako zinapendeza Mungu, njia zako zinapendeza Mungu, nyama ya kwako zinapendeza utakatifu. Si kila mtu anajijua. Kila mtu anaangalia, anajua matendo zake. Kila mtu anajua vile anafanya. Sema amen. Lakini ingekuwa heri usikie neno la Mungu na ugeuke, uwache dhambi. Maana Mungu anasema ya kwamba anaenda kuharibu watenda mabaya wote asubuhi mapema. Sema amen. Amen. Kwa hivyo Mungu amani awabariki wakati unapoamka, jioni katika moyo wako uangalie matendo zako na ugeuze matendo zako ziwe matendo mema, matendo ambayo Mungu anapendezwa nayo. Uwe kama mtu ambaye anaingia kanisani, usiwe tu kama mtu mwenye ajui kanisa ni nini. Sema amen. Na mbarikiwe sana.
Mama, niko na furaha kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shukuru Mungu, amekuwa Mungu mwaminifu, mtetezi juu ya maisha yangu, ameniongoza pamoja na familia yangu, pamoja na boma lote kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru wageni wetu waliojitoa siku ya jana kwa ajili ya mkutano. Niko na imani mkutano utafanya kazi. Tumelala tuko wazima, na mshukuru Mungu kabisa. Mchungaji, mtumishi, Mungu wa amani azidi kukubariki.
Amen.
Akupe maombi mahali ambapo unapoenda, unapotembea, unapoketi, aweze kukujaza maombi kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pamoja na wageni wetu wote waliotutembelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu sana. Hata tulikuwa wadhaifu, hasa mimi nilikuwa mdhaifu, lakini leo wenye mtumishi wa Mungu aliniwekea mkono, hakika nitatakasika, nitakuwa mzima kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namshukuru Mungu kabisa, amekuwa Mungu mwaminifu. Ni hayo tu, na mbarikiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu echomwe.
Amina.
Hata mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye ananilinda, ananipigania usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bila yeye hakika mimi sijiwezi kwa hii dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata kwa ile boma yangu mimi mwenyewe sijiwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Semwechomiaga ni mkingula hakika Nyasaye aera. Kulo kuba abakambi bana ba Nyasaye barumiki muruyaliranga. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakika nilikuja hapa hata sijui nilikuwa mtu, sijui nilikuwa nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata wakati yenye wachungaji walianzaga kuniombea, ninaona nimeanguka. Sijui ninaona wamefunga makono, miguu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sikuwa najua naanguka nini. Sijui nilikuanga namna gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilikuja hapa nikiwa vibaya. Nilikuwa vibaya, lakini nilitembea makanisa. Nilitembea makanisa, sikuonanga tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kutakanga ndetano bakhasaira ngorwa majaribu kamba niye keta kakalukha khumwana yafwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto alikuja akakufa ghafla, lakini mimi nilikuja nikabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilibadilika, saa hii si ndingadabetanga dawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndi tofauti. Ingalao bado vinagongaga, vinagonga, lakini kusema kweli mbele ya Mungu niko tofauti.
Amina.
Kwa hivyo ninaomba tu wachungaji, wageni wetu wote, wachungaji wenye mnatuombea, hakika mimi nawashukuru. Mungu aongeze kuwagusa.
Amina.
Maombi yenu inafanya hakika kazi.
Amina.
Saa hii hata mkiona michezo inaanza hapa sana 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 sana. Sijui kama leo nitaanguka, lakini saa hii sianguki. Ni yako sa mnakhonya khole masayo kakene yako, mara misingaumbu, mara ni misukumo, mara sijui ni nini, sikuwa najua yenye inaendeleanga kwa maisha yangu. Sasa hapo upande wa misambwa hiyo mtanisaidia hiyo tu. Hiyo misambwa hiyo na watoto kuwa walevi kwa boma. Watoto wanakunywa. Na wakishakunywa huwezi kuwaongea yako, wanataka tu wafanye vile wanataka. Sasa hiyo shida ndio nataka mnisaidie tu. Na ndoto yangu nayo ni mbaya. Nikiota tu ati kitu itafanyika na inafanyika.
Nikiota tu maombi itakuwa mazuri, kitu itakuwa mzuri, ninaona inakuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapo mtanisaidia hiyo maombi, sijui ni nini inanifanyanga. Kwa majina ni Phyllis Nekesa Udi. Barikiwe.
Amen.
Yesu mlaiya nanga yandola yandokula.
Yesu mlaiya nanga yandola
Yesu mlaiya nanga yandola yandokula.
Yesu mlaiya nanga yandola
Mumatemo ya nanga yandola yandokula.
Yesu mlaiya nanga yandola
Yesu mlaiya nanga yandola yandokula.
Yesu mlaiya nanga yandola
Mumatemo ya nanga yandola yandokula.
Yesu mlaiya nanga yandola
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wageni wetu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashukuru Mungu kuwaleta mahali hapa. Mkiona hao watu wako mahali hapa, msifikirie hata mchawi anaweza kuja kwa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata mchawi akikuja anakuja tu kukulinda tu, hata sana kuloka hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakika kazi yenye hao wanafanya, wanafanya kazi kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nilikuwa mara yangu ya kwanza kuingia mahali hapa, hata sikuwa najua naweza kuwa mnono. Sasa mimi ni mnono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika wapendwa, mnafanya kazi na Mungu azidi kuwabariki kabisa.
Amina.
Mungu azidi kuwabariki. Mimi sina cha kuwapa, lakini ninawaombea Mungu azidi kuwapanua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika mimi nilikuwa nasumbuliwa nyumbani mpaka mara yangu ya kwanza kuingia hapa, Bishop sijui kama alisahau. Akaniuliza ati, na wewe unatoka wapi? Nikamwambia mimi natoka tu hapa Kadeki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati ai, jikaze, jikaze tu kwa maombi na ujikaze kwenda mikutano. Wapendwa, mikutano msiache kwenda.
Amina.
Mikutano ndio inafanya watu wanakombolewa.
Amen.
Msiache kwenda mikutano na ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika mimi kuingia mahali hapa nilikuwa najificha ndio niingie mahali hapa. Nilikuwa nakuja hapa, Pastor Wiki alikuwa ananiambia wewe jikaze tu uingie mkutano. Nikiingia hapa Jumapili ananiambia wewe jikaze tu. Hata wakiongea Mungu atafanya jambo mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika sikuwa najua ya kwamba mume wangu hata anaweza kubali akuje mahali hapa avunje madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sikuwa najua anaweza ingia mahali hapa hata niende mahali nilale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika saa hii Mungu anafanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na natamani nimfanyie kazi yake.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika ninakuja hapa kama yani nilikuwa nguo zangu zote hazikuwa zinanitosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mimi nilikuwa mgonjwa, alafu nilikuwa ndaru ndasamoha. Bwana Yesu asifiwe. Hata niwe baha mafura.
Amen.
Hase, yani swalo la hombo ori mundu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiamini Mungu, Mungu naye ako na mafuta yake, na hiyo mafuta yake naye haiwezi, nakwambia haiwezi, yani huwezi parara.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu tena anakuondolea, yani unakuwa mpya na unakuwa mdogo tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miaka tu ndio inaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika nyumbani kwetu, nyumbani kwangu hapa tuko wazima, lakini kitu yenye nataka mniombee ni amani. Amani mahali pale imekosekana. Kama mamangu mkwe naye hatuongei, babangu mkwe naye, baba mkwe naye tunaongea ndio kwa boma, lakini yani hata vitu zangu ni kuwapatia hawakuli, wanarudisha. Bwana Yesu asifiwe. Na wakinipatia mimi nakula, lakini hao nao mimi naye nikiwapatia wanarudisha. Bwana Yesu asifiwe. Hakika wapendwa, kwa hii maboma ambayo tunaishi, kama hakuna amani hakuna kuishi mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile mume wangu alikubali niingie mahali hapa niombe, hiyo ni kitu kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sisi wanadamu ndio tunasema tu ni kitu kubwa, lakini kwa Mungu ni kitu kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika mbarikiwe.
Amina.
Mbarikiwe kabisa mahali penye mnatoka, Mungu azidi kuwabariki kabisa. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Amina.
Kwa majina ni Jane Trix Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Namshukuru Mungu amekuwa kiongozi ndani ya maisha yangu. Nashukuru wageni waliotembelea ambapo wametufundisha mambo mengi. Mungu wa amani awabariki sana. Maana nilishangaa wakati mlipata mume wangu mkafundishana. Nashukuru Mungu. Hajawahi nala watu kanisa na hao watu acha tu mimi nikae tu hapa nje, lakini siku hiyo aliingia ndani wakafundishana, wakasemezana. Nashukuru Mungu. Mungu wa amani awabariki, azidi kuwainua. Nashukuru wale wenye walijinyima jana wakaingia kwetu mkutano na revival.
Amen.
Mmefanya kazi mzuri.
Amen.
Mubarikiwe sana, Mungu wa amani awainue. Majina ni Wanjofu Linet.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe wageni.
Amen.
Mbarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika mimi ninaposimama mahali hapa niko na furaha kwa ajili ya kazi ambayo umetenda katika hii mji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wale ambao wamefurahia wageni wabebeko tu mikono.
Bwana Yesu asifiwe. Ile maneno ambayo tuambia wapendwa, msiache nyuma. Tushikilie mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Ile wakirudi tena watupate kama tumesonga step nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Tunafurahia sana huduma ambayo umetenda katika boma langu. Watoto wamenipigia simu wako wazima, muendelee hivyo. Kwa sababu mahali pale chenye nimeona, hata asubuhi kuna mwenye amenitembelea kwa akaniambia, mama, mnijaribu kuniweka kwa maombi, sikulala. Kumbe umechelewa. Wahuduma wa Mungu wameshatoka. Hakika tangu waingie, walisema tangu wahuduma wa Mungu waingie mahali hapa, sijalala kwao. Hujalala nini? Usingizi imeenda wapi? Sijalala. Hata jana jioni alikuja mahali penye tulikuwa tunapikia. Ati jamani, mnisaidie maombi. Nikamwambia so wahuduma wako ndani, wewe uingie. Tena akaendea tu kwa mnivi akaenda. Asubuhi anaingia, wahuduma anaingia kwa gari. Nikamwambia umechelewa. Hakika sikulala. Eva alinisaidia. Akina honya kwa maombi. Esi kuhonya maombi ni wahuduma waluba hore wahonya maombi. Mshikilie tu hivyo. Najua mimi niko na imani nitashinda vita vilivyo mahali pale. Kwa sababu vita vile mahali pale ni vidogo kwa Mungu. Hakika mimi ninapoona mbele, hata usiku ambao nimelala usiku wa leo, chenye nimeona, naposhikilia imani yangu, naishika huduma wa Mungu. Mnaporudi tena, mtanipata mahali penye niko. Niko na imani kubwa. Nitabarikiwa vile ninavyotaka ndani ya moyo wangu. Wote ambao uliingia katika hii mji, na ile kazi ambayo mliyetenda, mnaporudi nyumbani mwenu mubarikiwe sana. Aliyesikia Mungu amani awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Hakika mimi ninaposimama mahali hapa nashukuru Mungu kwa kazi njema anayotenda. Bwana Yesu asifiwe. Tangulia kushukuru wahudumu waliotangulia kuingia mji huu. Mungu azidi kuwabariki na kuwainua katika mafundisho mliyotupea. Mbarikiwe pamoja na uzao wenu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposimama mahali hapa nashukuru Mungu kwa maana bado Mungu ananing'arisha. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati ningali mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Hakika kazi ya Mungu unapojitoa, Mungu hatakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakupigania vita vyovyote vile. Bwana Yesu asifiwe. Jambo kubwa ninashukuru Mungu. Hakika ilikuwa muda mrefu kama Junior aingie kanisani. Lakini nashukuru Mungu wiki iliyopita aliingia. Tena ako tu njiani anakuja. Hiyo ni ishara kwa ajili ya kazi ya Mungu. Katika boma langu niko mzima. Angalau vita ni vikali, lakini Mungu naye ananishindia kwa hayo. Aliyesikia Mungu ambariki. Majina ni Evelyn Oduor.
Baba yangu wanishangaza baba. Baba yangu wanishangaza baba.
Ambalo kwa wacha Mungu wazuri huishi kwa neno. Mpe Mungu nafasi, Mungu anakujua. Alipokuita anajua haja zako zote. Bwana asifiwe sana. Amen. Kubali Mungu akuongoze na uone ukuu wake. Kwa hayo tu mtumishi, karibu kwa neno unaposikiza ulioingia, Mungu amani akubariki.
Bwana asifiwe. Amen. Nafurahia kuwa hapa. Amen. Amen. Kile kitu najua Yesu yuko mbele yenu. Haleluya. Amen. Kile nafanya Yesu anakuwa mbele yenu. Namba ya Nyakati wa Pili mlango wa 7. Nataka tuzungumzie kuhusu mtu wa Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa Bwana anaweza tenda mambo makubwa mbele yenu. Ninataka niwaambie watu wa Nasewa. Amen. Amen. Mtu akikudharau ni vizuri, akikudharau utakuwa mzuri.
Basi Suleimani alipokwisha maombi hayo, moto ukashuka kutoka mbinguni, ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na dhabihu, na utukufu wa Bwana ukaijaza nyumba.
Yaani Sulemani alipoomba maombi hayo, maandiko yanasema moto ulitoka mbinguni ikashuka, ikateketeza sadaka zilikuwa kinyume pale. Amen. Amen. Yaani maombi yako yanaweza teketeza sadaka za shetani zikatoka kanisani. Amen. Amen. Maombi ya Suleimani alipoomba, maandiko yanasema moto ilishuka, utukufu ikajaa kanisa.
Wala makuhani hawakuweza kuingia nyumbani mwa Bwana, kwa kuwa utukufu wa Bwana umeijaza nyumba ya Bwana. Wakatazama Wanaisraeli wote uliposhuka ule moto.
Yaani wakaona moto ulioshuka, makuhani wakashindwa kuingia kanisani. Makuhani wakashindwa, hilo hema lilikuwa limesimamishwa na Bwana. Amen. Amen. Yaani maombi yako yanashukisha moto kutoka mbali. Bwana anapokuchagua vita vitaisha. Amen. Amen. Aliyosema atakupa mzigo yake, leo anabeba mzigo yake mwenyewe. Amen. Haleluya. Amen. Nasema kila saa tu wewe uweze. Nataka nikwambie uweze kuanzia leo.
Utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifudifudi hata nchi sakafuni, wakaabudu kwa kushukuru Bwana, wakisema kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Isa. Yes, wakasujudu, wakaomba, wakasema kweli Bwana fadhili zake ni za milele, kwa maana Bwana alikuwa anawafadhili kupitia kwa moto. Amen. Amen. Nataka nikwambie vita vinapotoka juu yako, umefungwa na mapepo, moto ikishuka mapepo itakutoka.
Amen.
Moto ikishuka adui wako lazima atakutoroka. Amen. Anasemanga atakufa, kaburi itabadilishwa iwe yake. Amen. Hiyo ndio Yesu anapotenda kazi ndani ya maisha yako.
Ndipo mfalme na watu wote wakatoa dhabihu mbele za Bwana.
Yes.
Mfalme Suleimani akatoa sadaka ya ng'ombe 22,000 na kondoo 120,000.
Yaani huyo mjamaa alikuwa na vitu vingi. Akatoa maelfu, akapeleka ng'ombe, akapeleka kondoo, akapeleka, kwa maana aliona moto wa Bwana ilishuka kanisani. Amen. Amen. Moto ikishuka kanisa hii watu watakuwa wakitoa tu vile wametoa, kanisa limeisha.
Yes.
Amen. Amen. Sasa niliwaambia tutoe hii tupandishe juu. Wanatuambia hiyo ni yako tu. Tafadhali hata nitoe hii niende nayo. Bwana asifiwe sana. Ifanane na kwangu, lakini hapa itakuwa kile mambo mapya. Amen. Amen. Nataka niwaambie Yesu anaposimama mbele yenu. Unapoona Suleiman aliposimama, nataka niwaambie ndugu yangu, ukisimama na msingi huu, ukisimama na huduma, hatakuacha bure. Amen. Baada ya kumaliza kazi hiyo, Mungu atakupa kitu. Amen. Hakuna mtu alifanya kazi hiyo akatoka bure. Haleluya.
Amen. Ndivyo mfalme na watu wote walivyoifanya wakfu nyumba ya Mungu. Akasimama kuhani sawasawa na malindi yao, Walawi nao pamoja na vinanda vya Bwana alivyovifanya Daudi mfalme.
Yaani wakaleta dhabihu. Maandiko yanasema wakaleta, hata wafalme hata makuhani wakaleta, vinanda vikaletwa. Na ninyi mlileta ngoma, lakini nilisema vinanda. Vinanda ukaletwa, vikaanza kuguruma. Na vinanda yetu ndio hii. Amen.
Amen.
Tuwezi dharau kile tulicho nacho. Hiyo ndio vinanda. Amen.
Amen.
Yaani watu wote wakasimama wakajua sasa nyumba ya Mungu inawekewa wakfu. Nyumba ya Mungu inawekewa mkono. Bwana ameshuka kufungua nyumba hiyo. Amen.
Amen.
Ili kumshukuru Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yes.
Hapo alipomsifu Daudi kwa mikono yao, na makuhani wakapiga panda yao, na Waisraeli wote wakasimama.
Yes. Unajua vile wanasema panda msimame. Umeona hiyo? Daudi walipopiga panda, maandiko yanasema simameni. Amen.
Amen.
Ukiona mchungaji akakwambia simameni, basi panda itapigwa. Haleluya.
Amen.
Yaani neno la Mungu linapoinuka ndani yenu, nataka nikwambie kufungwa kwako hakutakuwa tena. Wewe ni kufunguliwa. Amen.
Amen.
Yaani maneno wanaposema maisha yako yamefungwa, fadhili zako zimeshuka, wewe unaenda kuachiliwa. Amen.
Amen.
Tena Suleimani akaitakasa behewa katikati iliyokuwa mbele ya nyumba ya Bwana, kwa kuwa hapo ndipo alipotoa sadaka za kuteketezwa, mafuta ya sadaka za amani, kwa sababu Suleimani haikutosha kusipokea sadaka za kuteketezwa na sadaka ya unga na mafuta.
Yes. Yes, Suleiman haikutosha, hata mahali pa Mungu palikosekana. Nataka nikwambie leo hii, Bwana anaposimama mbele yako, hadi wako atakuogopa. Huyu alisema atakukatalia, atakutoka. Hata kama amesema atageuza mambo yako, leo itarejeshewa mwenyewe. Asema kwa maana saka ilikuwa imetolewa. Nyumba ya Mungu sasa upako, mafuta imeletwa kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Amen.
Basi wakati ule Suleimani akafanya sikukuu na Israeli wote pamoja naye, kusanyiko kubwa sana toka maingilio ya Hamathi mpaka kijito cha Misri, muda wa siku 7.
Yes. Yaani vyakula vilikuwa vingi, watu wakakuja, sasa sadaka zimejaa kutoka huko kila mahali walipita mitoni, wakianza kuona, yani wanaenda kusherekea Kristo, wanaenda kusherekea huduma wa Mungu. Nataka nikwambie leo hii, kufungwa kwako sikuweta hapa, leo ni kufunguliwa kwako. Haleluya. Sana nyumba ya Mungu inaposimamishwa, basi watu wote watawachiliwa.
Hata siku ya 8 wakaita kusanyiko la makini, kwa maana walishika kuitakasa madhabahu siku 7 na sikukuu siku 7.
Yes.
Akawaruhusu watu waende hemani kwao siku ya 23 ya mwezi wa 7, wakifurahi na kuchangamka moyoni kwa mwema wote Bwana aliyemfanyia Daudi na Suleimani na Israeli watu.
Yana Israeli wote akafurahia vile tunaenda conference, tunaachilia watu warudi nyumbani, si accident. Si accident kwa njia. Kwa maana utukufu wa Mungu iko kanisani, upeleke watu nyumbani. Haleluya. Amen. Adui yako mbele yetu accident, tunamwambia kwa jina la Yesu, huyu anapotegea shetani aende jehanamu, watu wainuke na watu wapone magonjwa hayo yote. Hiyo sio Bwana sasa. Israeli iliinuka.
Hivyo Suleimani akaimaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme, na yote iliyomwingia Suleimani moyoni ayafanye nyumbani mwake na nyumbani mwake mwenyewe akafanikisha.
Baada ya kumaliza nyumba ya Mungu kwake alifanya nini? Ama ni yangu. Baada ya kujenga nyumba ya Bwana, akajenga nyumba ya mfalme, kama vile wanasema tiburikisi moja uniletee. Amen. Alipomaliza maandiko yanasema atafanikisha pia kwake. Amen. Haleluya. Sijui kama mnaelewa vizuri. Mnaelewa vile maandiko inasema? Baada ya kumaliza alifanikisha tena kwake. Amen. Mungu watu kumfanyia kazi ukakataa kufanikiwa, hata kama wamekuroga, hiyo kamba watakata. Hata kama uko kwa nyoka, hiyo itachinjwa sasa. Kwa maana alifanikisha ya Mungu, alafu kwake kazi ikaisha sasa.
Bwana akamtokea Suleimani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimeichakua kwa kuwa nyumba ya dhabihu, nikizifungua mbingu isiwe mvua tena, nikiziamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni.
Hey.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya.
Yes, na kuacha nini? Unapoona utaomba watu wa Mungu. Tumechaguliwa kuomba, sio kuongea, sio kuongea kwa fulani. Yaani tukiomba kusikia ataichagua hiyo nyumba. Amen. Amen. Na maombi yetu itainuka kutoka mbinguni, Bwana atawachilia nyumba yetu. Amen. Amen. Haleluya.
Basi nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Maombi yetu hii inaweza ponya nchi yetu. Amen. Ambia jirani inaweza ponya nchi yetu. Maandiko yanasema maombi yetu itaponya nchi yetu. Amen. Haleluya. Amen. Yaani akafanikisha. Ndio unapoona kadiri ya utukufu wa Mungu. Maombi yetu si dharau. Bwana ukifuata maandiko, wenye haki wataomba na Bwana atafanikisha nchi. Amen. Hata vita vinapojipanga vitaisha.
Amen. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu ambao mahali hapa.
Yes.
Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele.
Milele. Pigie Yesu makofi. Jina litakuwa huko milele.
Amen.
Jina la Bwana litainuka liwe milele. Amen. Amen. Nataka nikwambie tuna wengine waligeuza neno la Mungu limekuwa mambo mengine, lakini nataka nikwambie neema inatosha. Amen. Amen. Haleluya. Nataka nikwambie dada yangu, usipende ati anointing unanunua kwa gari yote, leta sadaka kanisani.
Amen.
Amini tu watakupa. Amen. Amen. Maneno Anointing, oh maji matakatifu. Imetolewa kwa mwili wa Yesu. Kitambaa hii chukua usi weka kwa mdomo hapa, alafu ukiingia mahali pengine ufanye na biashara inaendelea. Hiyo ni pepo tupu. Haleluya. Nataka nikwambie neno la Bwana, amini tu. Yesu atashuka, atafungua nyumba yako. Amini tu, aliyokuroga ataanza kulia mwenyewe. Kama anasema mauti yako iko mbele yako, hiyo mauti itatolewa, wewe utaenda kufunguliwa.
Watakuwako na macho yangu na moyo wangu daima.
Yes.
Nao ukienda mbele yangu kama alivyokwenda Daudi baba yako, ufanye sawasawa na yote niliyokuamuru.
Yes, na yote niliyokuamuru. Ni kitu gani kitakufunga wewe usifunguliwe? Ni nani alikupea mateso asipokee mateso yako? Amen. Yule aliyosema atakufunga, nataka nikwambie leo utafunguliwa. Hatutaki kuongojea ati atakufungua siku nyingine. Leo kwa dakika 2 wewe ushafunguliwa. Amen. Bora umeingia, Yesu wa Nazareti anashuka na anafungua mtu. Unatoka hapa kama uko huru. Amen. Mizigo waliokuwekea ndoto mbaya hizo zitaondoka. Yesu atakupa haja ya moyo wako. Watoto wako waliofungwa watawachiliwa.
Na kushika sheria zangu na hukumu zangu
Yesu kushika sheria zake na hukumu.
za Bwana.
Shida tu ni watu tuko nao hawasikii sheria na hukumu yake. Amen. Shida tunayo ndio hiyo. Isaya alitukosea akasema wawe na macho na wasisikie, wawe na masikio wasifahamu. Utasikia kwa Isaya alituletea sisi. Na pia alituletea kwa kitabu hiki, sitaki kuisoma, sijui nitararua ndani.
Ndipo nitakithibitisha kiti cha enzi cha ufalme wako kama nilivyoagana na Daudi baba yako, nikisema hutakosa kuwa na mtu kutawala katika Israeli.
Yes. Utakosa mtu wa kutawala katika Israeli. Unapoona Bwana amesimama mbele yetu, ni kitu gani kitatutisha? Kwa wakati huu ni maombi. Yesu atatenda kitu. Amen. Amen. Weko watu wangu. Najua watu wengine wajui. Oh, nimeenda huko wamenimwagia maji, oh, wamenipaka mafuta, oh, nimenunua 30,000. Ya nini? Si ukuje ulipe fungu la 10 kanisani.
Amen.
Siku moja anasema tu ninaenda tu vile kanisa limefika kiwango hicho, na unaangalia juu unasema nimewapea simiti ama nimewapea habati hangu hamoja. Wakati watu watakuja kubarikiwa kwa hiyo kanisa, wewe pia utabarikiwa. Amen. Haleluya. Wakati Mungu atakuja kubariki hiyo kanisa, wewe pia uko kwa wale watu. Amen. Amen. Utaona kidogo uliotoa kitakuwa kikubwa.
Lakini mkikeuka na kusiacha sheria zangu na amri zangu.
Yaani kugeuka, watu wote wametushinda kwa ajili ya kufanya na kuacha sheria.
Kukeuka
Nataka nikwambie kanisa, kaa ndani ya kutojua. Usigeuke ukaacha sheria za Mungu zilizo ndani yako. Yesu wa Nazareti akishuka mbele yako, magonjwa waliokutupia hata tutaki kuiongelea, bora umeingia hapa umeponywa.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Yote mapepo walioweka kwako ati utakuwa ukianguka, leo kuanguka kwako kumefanya nini?
Kumeisha.
Tutaiona tena.
na kusiacha sheria zangu na amri zangu nilizoweka mbele yenu, mkienda na kutumikia miungu mingine na kuiabudu, ndipo nitawang'oa katika nchi yangu niliyowapa.
Yes. Yes. Nitaong'oa katika
Nchi yangu niliyowapa.
niyo hapa. Ndio unapoona Bwana ametupa nchi, hata tujui udongo tufanye nini. Tuna ingine, mwingine anasema napanda nisifuni, mwingine anasema na mimi nimefunda na mimi ni jirani yake, lakini mmelima pamoja. Amen. Ndio unapoona geuka, angalia Kristo, naye atakupa haja ya moyo wako.
Amen.
Na nyumba hii niliyoitakasa kwa jina langu nitaiondosha itoke mbele zangu, nami nitaifanya kuwa mithali na tukano katikati ya watu wote.
Shingano sa nende mitali. Amen. Iwe tukano. Ule dada alikuwa ameokoka, siku hizi anauza chang'aa. Amen.
Amen.
Dada yule alikuwa mama assembly, siku hizi anauza nini? Si ni mithali na maajabu. Yaani ataiondosha. Maandiko inasema ataiondosha hiyo mithali. Yaani aone ni nini Mungu aliyompa. Nataka niwaambie dada yangu, hakuna lisilowezekana. Amini tu, Yesu atatenda kitu. Amen. Amen. Kuroga usilie, majini usilie, hiyo vyote vinaondoka. Tunajua hivyo ni vitu vya casual. Haleluya. Kama alikusukumia Freemason ya shetani ataondoka tu, joka atakuacha na unakuwa mzima. Hiyo ndio kazi ya Mungu.
Na nyumba hii iliyo juu, kila apitaye ataona ushangao, atasema, mbona Bwana ameitendea nchi hii na nyumba hii?
Nao watasema nini?
Nao watajibu, kwa sababu alimwacha Bwana.
Amen.
Pigie Yesu makofi. Kwa nini Bwana ametendea huyu pasta maneno hii? Wanasema
Alimwacha Bwana.
kaeni ndani ya Yesu, mkijua mwana wa Mungu, Yesu mfalme wa amani anaponya. Amen. Haleluya. Ndio naona siwezi kuwapea anointing.
Utaweka ujanja mingi ndani. Oh, shilingi 20. Hii mafuta malaika amesema hachupa shilingi 5,000. Na nyinyi mama mko na pesa, mmetuma pesa. Kwa karatasi na mafuta utapaka unabaki na ule yule tu. Ukienda kwa babu unaoga inakwisha. Umeweka kwa maji, umekunywa maji, umekunywa mafuta. Nataka nikwambie toka kwa hiyo. Amini tu Yesu atatenda.
Amen.
Vita vile wanakupiga vitaisha.
Amen.
Waganga msiende kwa miungu mingine, Bwana anakataa. Amen.
Amen.
Yaani mkigeuka na kuacha njia zake, nataka nimwambie wenyewe mtatingiza kichwa mkishangaa. Lakini nataka nikwambie shida yako ukiingia imefanya Ambia jirani yako imeisha.
Imeisha. Imeisha.
Haleluya. Hata leo hatuna maombi ya muda mrefu, tuko na maombi ya dakika 2 na unaenda. Wewe mwenyewe unatembea ukisema ni kweli maombi ya dakika. Mtu mwingine aliniuliza. Yaani vile amesema hiyo ati nimepona. Kauliza mwenzake. Watu wakamwambia wewe enda tu. Kidogo. Vile nilitoka hapo, sikugonjeka tena. Amen. Amen. Kitu gani watakufunga ndani? Yesu atakutoa ndani.
Amen. Walimwacha Bwana Mungu wa baba zao aliyewaleta kutoka nchi ya Misri.
Yes.
Wakashikamana na miungu mingine wakaiabudu.
Wakaanza kuabudu miungu mingine. Wakawachana na Bwana waliowatoa Misri. Ndio unapoona Bwana anapokaa mbele yako, nataka nikwambie vitu ulio navyo vitaisha.
Amen.
Unajua ukiingia mji kama huu unapata wamejenga kanisa kubwa kama hii, si unafurahia tu.
Amen.
Mwenyewe unasema hawatoi tano, lakini kwa kanisa yenye wamejenga hapa milioni zinaenda hapo. Wakipiga hesabu vitu vimeenda hapo ni mamilioni. Si pesa kidogo, maelfu mamia. Unaona tu vile imesonga kwa lindo hiyo. Pana chesa. Anza kwa calculate chini utaona. Amen.
Amen.
Na nyinyi mnakaa mnasema oh, Nasewa. Unajua sisi mnatujua tu, hatuna mbele na nyuma. Afungue kila baraka. Amen. Amen. Muimalize, tukikuja tuingize, mchinje ng'ombe tukule. Amen. Mtakosa ng'ombe watu wanasema mtakosa ng'ombe sisi tukule. Yaani alileta mabaya juu yao, kwa maana hawakushika sheria za
Bwana.
Mmekuja na ile yenye waliwauliza. Masije mtembee naye. Asante, Mungu amani awabariki.
Anaweza, mwana wa Mungu anaweza. Anaweza, mwana wa Mungu anaweza. Anaweza baba yangu. Wewe ni baba, wewe ni baba yangu. Jehova ponya wagonjwa, wewe ni baba yangu. Wewe ni baba, wewe ni baba yangu. Jehova fungua tesa, wewe ni baba yangu. Wewe ni baba, wewe ni baba yangu. Jehova ponya ukoma, wewe ni baba yangu. Wewe ni baba, wewe ni baba yangu. Wewe ni baba, wewe ni baba yangu. Wewe ni baba, wewe ni baba yangu. Wewe Jehova Jireh, wewe ni baba yangu. Wewe ni baba, wewe ni baba yangu. Wewe Jehova Shammah, useme ni Bwana. Inua mikono, useme ni Bwana. Inua imani yako, useme ni Bwana. Inua mikono, useme ni Bwana. Inua na mume wako, useme ni Bwana. Inua mikono, useme ni Bwana. Inua imani yako, useme ni Bwana. Inua mikono, useme ni Bwana. Inua maombi yako, useme ni Bwana. Inua mikono, useme ni Bwana. Wewe ni baba, wewe ni baba yangu. Wewe ni baba, wewe ni baba yangu. Wewe ni baba, wewe ni baba yangu. Wewe ni baba, wewe ni baba yangu.
Inua mkono wa kiume tuombe. Baba aliye jana neema Kristo naweza, Baba mtakatifu ulio mwema. Baba yangu, wanao wamesimama mbele, kila mmoja ameinua mkono kwa ajili ya wewe Yesu Nazareti uliye hai. Baba, shuka juu yao, achilie moto. Maandiko yanasema Suleiman aliomba moto ikashuka, utukufu ikajaa kanisa la Mungu. Leo hii shukiza utukufu wako. Iseme shetani piga! Nguvu za ibilisi ng'aa! Nguvu za mapepo vunja hiyo! Wale waliofungwa na nguvu za misambwa, vitu vya ukoo, Ng'oya! Pepo la kuangusha watu. Hapana mtu anaanguka. Pepo la kuangusha watu. Leo ndio hiyo. Wachilia msali wa moto. Achilia msali juu yao. Bomoa masida yote. Magonjwa ndani yao Baba, ng'oa hiyo. Choma hiyo pepo. Choma hiyo shetani. Msango ya ukoo, choma mkuki. Piga! Yeah! Yeah! Mpaka leo hii ile mapepo iliyokatalia watu, mapepo iliyokatalia vitu vya ukoo, vifungo vilivyofunga watu, baraka za mapepo iliyowafunga, dunga mkuki hilo, piga hiyo pepo, wachilia moto huo, wachilia kwa jina la Yesu, wachilia, bomoa. Yeah! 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 Pa! Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni Yesu. Naambia shetani leo, hata kama ulijificha kanisani, leo utaondoka. Udhaifu ulio ndani ya watu, magonjwa iliyokamata watu, mapepo inawachezea, majini na madai ya ukoo, wachilia moto huo, wachilia, wachilia, moyo, bomoa kwa jina la Yesu. Ebana sare bo santere ba paiti glode leba saya my honor. Ribo sha glode leba si glode lenga glory my honor. I pole nsele ba baba glory baba. Nataka uwe Mungu. Pepo tunalipea dakika 2. Inapokaa ndani ya mtu dakika 1 2, utasa uliokaa ndani ya watu wale wasai watoto, chomoa hiyo iliyo ndani ya tumbo, chomoa hiyo ndani ya tumbo, choma hiyo kitu. Wote watoto, choma hiyo, choma hiyo, choma bila msamaha. Yeah! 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 Wewe ni mwana wa Mungu. Taka leo tasa aliyokataa mtoto, alio mtoto akae kwa tumbo, weka mtoto ndani ya tumbo. Hiyo kitu kiliyokupasulia ng'oa ndani, ng'oa hiyo kitu ndani ya tumbo. Hata kama uchawi uko, ng'oa hiyo. Hata kama alimfunga koo, piga huyo shetani, piga huyo ibilisi. Leo Baba, tunapoondoka mahali hapa, kila mmoja mweke huru. Wale walikuwa wamefungwa, Bwana Yesu, fungua hao. Waliotegewa na watu, fungua. Walionyang'anywa baraka zao, Yesu rejesha, rejesha, rejesha. Oreba sharaba para baba boraba sata. Ribo sharaba papa raba santa glory ba. Pa! Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu. Choma moto hiyo. Dunga mkuki huo. Toa ndani hiyo pepo. Baraka aliyokuwa nayo watu wakamnyang'anya. Piga mkuki hiyo. Piga mkuki hiyo. Ndoto mbaya, nguvu za mashetani, nguvu za majini, waliotumiwa majini leo hii warejeshe. Mauti waliopea watu rejeshea wenyewe, walioweka wasilale rejeshea wenyewe. Mapepo, uchawi na uganga, piga, piga hiyo ng'oya ibilisi, ng'oya, ng'oya.
Glory Baba, wewe ni mwana wa Mungu. Hata kama umefungiwa wapi, hata kama umefungiwa kwa gereza, hata njia ya shetani, rarua hiyo waya, rarua hiyo waya, rarua hiyo chuma, hiyo nyoka, chinja hiyo nyoka, chinja hiyo nyoka, chinja huyo joka Bwana, chinja huyo joka. Pa erose aka imute lebe ala sore amandora ribara sakara babore aigonele gandala landala para wansonda glory lenza glory. Pa ni Simba wa Yuda. Kila mtu awekwe huru, walioingia hapa awekwe huru, waliokuja na shida zake awekwe huru. Yesu, tukiondoka hapa, waliokuwa mgonjwa isimrudie tena. Kwa dakika moja ya pili ameponywa. Hiyo yote majini na filmashoni piga. Kwa dakika 5 kila mtu amewekwa huru. Baba nasema asante. Asante Yesu. Asante. Asante Yesu. Baba, utukufu kurudie. Bye. Kwa jina la Yesu.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika milele daima. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika milele daima. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika milele daima. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika milele daima.
Asante Yesu.
Bwana majeshi, tumekuona katika mkono wako wa ibada. Baba yangu mfalme ajabu, unaweza. Tumekuona mafasi yako ukifungua aliyofungwa. Asante kwa uponyaji. Yesu umezidi kutamalaki kuonekana. Baba yangu ni asante. Pokea sifa, utukufu, heshima na adama. Manake ni Yesu mwenye uweza. Bwana majeshi, mfalme ajabu, tazama. Chini mtakatifu tunafunga hapa duniani Jehova. Mbinguni mwana wa Mungu mtakatifu mwenyewe ukatawale. Baba, onekana kila jambo linapoonekana mfalme. Yote agizo kapate kuondoa. Baba yangu unapoonekana mahali hapa Jehova. Baba ni Yesu mwenye baraka. Baba ni Yesu mwenye neema. Baba ni Yesu anafungua. Baba njiani Jehova. Baba katuongoze. Tuone mkono wako. Njiani Jehova. Baba katawale. Kila mmoja Baba aliingia mahali hapa Jehova, aone ukuu wako. Njiani mfalme, fika nyumbani Jehova, wacha mfalme ajabu, Baba katawale. Baba unapokuwa mwenye enzi, Baba unatosha. Ya giza kemea. Baba unapoonekana ni Yesu astahili. Mahali hapa Jehova, hii ni nyumba yako. Achilia Baba wale malaika wenye hekalu Baba, uzidi kuonekana mahali hapa kwa ajili ya kazi yako. Tawala Jehova, maana unatenda. Tawala Yesu, maana guza. Asante Mwokozi, maana umetenda, ni kwa jina la Yesu.
Asante.